Tuko na sauti mingi, negative voices. The negative voices unatuambia iko sauti za ukabila, iko sauti za chuki, iko sauti za uchochezi wa siasa, pia kuna sauti hata za uchochezi wa migawanyiko ya kidini, tugawanyike Wakristo, Waislamu na wale wengine. Kunazo sauti ambazo zinatuambia tuwe na migawanyiko ya vizazi. Tunaambiwa hawa ni vijana, hawa ni wazee. And I want to ask that we all remain united as a country if we are to prosper.
Umoja wenu ni wa maana sana katika jamii, lakini haishindi umoja ya Wakenya vile askofu amesema. Don't preach too much about unity of Mulembe. Preach much about Kenya. So that Ichung'wah akikuja kuchakua rais kutoka magharibi, hawe ni rais wa Kenya. Yule mkabila ambaye tunauliza, ambaye aliondokea na Hamala na wengine walimtoa bunge. Walimtoa kwa sababu ya sifa zake na tabia mbaya kwa Wakenya. Imagine unaambia Mluhya hapa hauna share. Alafu unapata mtoto wenu mdogo hajui hata sijui kutafsiri share ni nini. Wewe unaweza tembeaje na mtu amesaliti the whole community? Inawezekana mtu aseme share leo, kesho aseme uniunge mkono. Mimi nataka tukemee tukiwa Wakenya, si kwa sababu sisi tungetaka, hata tukitaka jambo la ukabila ni jambo ambaye italeta kutatanisha amani.
Na wale ambao wanaeneza uvumi na pia zile siasa za chuki, siasa ya ukabila, sisi kama viongozi tunasema waweze kushindwa. Na mimi nashukuru sana viongozi wetu wakiongozwa na kiongozi walio wengi, wabunge wetu, kwa sababu mlidhihirisha wazi ya kwamba Kenya hatuna nafasi kwa viongozi ambao wanaleta ukabila. Na sisi viongozi wa Kakamega tuko nyuma ya William Samoei Ruto.